Tunakukaribisha sana mtazamaji wetu katika video ya leo. Katika video ya leo tutakuwa tunatoa ushauri nasaha. Tunawashauri wanafunzi wetu jinsi ya kufanya na kufaulu mtihani wa Kiswahili. Kumbuka, swala si kufanya mtihani tu. Swala ni kufanya na kufaulu. Hilo ndilo muhimu sana. Ni kama vile wanasema kuzaa si kazi, kazi ni kulea mwana. Kwa hivyo kazi yetu hapa ni kuhakikisha umepita mtihani. Na utapata kwamba wanafunzi wengi ni werevu. Hata wakati ambapo wanafanya mitihani ambayo wanafanya kabla ya kufanya KCSE, utapata kwamba wengine wanapata alama nzuri, lakini wanapofanya mtihani wa KCSE utapata wengine wanafeli. Ni kwa nini? Leo tunataka kukuonyesha ama kukushauri jinsi ambavyo unaweza ukafaulu ule mtihani wa Kiswahili. Na kama ni wakati wako wa kwanza, tunakuuliza bonyeza subscribe button. Moja kwa moja tuelekee kwa maswala ambayo unafaa kufanya. Kwanza ni jipange mapema, na tunasema kwamba fanya kazi zako kwa mpango. Usikimbie hapa na pale siku na dakika za mwisho. Kumbuka kuna watu ambao huwa wanasema watafanya kazi mtihani ukikaribia, tutafanya marudio wakati ukikaribia. Wanakaa kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne bila kufanya kazi kwa bidii. Wasipofanya vile, utapata kwamba wakifika kidato cha nne na muda huo umebaki mfupi, utawaona wakikimbia hapa na pale. Hivyo tunakuuliza fanya kazi zako mapema, jipange mapema. Swala la pili ni kwamba swala la silabasi. Swala la silabasi. Na tunasema kwamba shughulikia silabasi mapema, na tunasema itakuwa vigumu sana kupita mtihani iwapo haukumaliza silabasi. Manake yale maswali utapata kwa mtihani yatatoka katika silabasi. Silabasi ni masomo yote yanayohitajika kufanywa kabla ya wewe kufanya mtihani. Kwa hivyo ni kumaanisha kila kipengele katika silabasi ni muhimu sana. Hamna swala, hamna kipengele ambacho ni kikubwa zaidi ya kingine. Vipengele vyote ni muhimu katika mtihani. Kwa hivyo itakuwa vigumu sana wewe kupita. Haitawezekana wewe upite mtihani, msikilizaji, kama hujamaliza silabasi. Maswali yatatolewa katika silabasi. Na itakuwa ni vigumu wewe kujibu swali ambalo haujashughulikia ama haujajua ni mambo gani yanafanywa pale. Utapita. Kwa hivyo silabasi ni muhimu sana wakati ambapo unaendelea kufanya marudio. Kitu cha tatu ni kwamba soma maswali vizuri. Usiwe na haraka kujibu swali bila kukagua vizuri. Chukua wakati kujiuliza ni jibu gani linahitajika katika swali hili. Jambo la muhimu hapa ni kwamba soma maswali vizuri. Turudie tena, soma maswali vizuri. Manake wengine wanafunzi utapata kwamba anasoma swali hata kabla ya kuangalia swali linauliza vipi, ajue vizuri, anaanza kujibu. Utapata kwamba kwa sababu aliharakisha kujibu lile swali bila kuwa na umakinifu kuangalia swali linauliza ni nini ama kuzingatia swali linauliza nini. Utapata anajibu swali ambalo halihitajiki.
Kwa hivyo kupita kwako mtihani kunategemea wewe kujibu maswali yale unaulizwa. Usijibu maswali ambayo wewe hujaulizwa ama kujitungia maswali. Jambo la nne ni kwamba jibu maswali kulingana na alama zile umepewa. Jibu maswali kulingana na alama zile zimetuzwa swali. Kwa hivyo tunasema zingatia maagizo uliopewa katika swali. Kila swali limetuzwa alama zake. Hakikisha kwamba jibu lako linasababisha anayesahisha ama anayeangalia kazi yako litamsababisha akutuze hizo alama. Itakuwa ni vigumu sana ukipewa tuseme kwa mfano alama 4. Wewe uandike, upewe swali ambalo lina alama 4. Wewe ujibu kwa kutumia sentensi moja. Wewe utapata zile alama 4 kwa sababu jibu lako sio kamilifu ama umejibu kwa ufupi sana. Ufupi hivi kwamba wewe huwezi kupata alama zile zimetuzwa pale. Kwa hivyo ni vizuri sana wakati unajibu maswali unaangalia lile swali limetuzwa alama ngapi. Ni vizuri kuangalia, je, hili swali linahitaji mfano? Linahitaji nitoe mifano? Kama linahitaji mifano ni lazima utoe mifano. Kama linahitaji mifano ni lazima utoe mifano. Kama utatoa mifano, basi zile alama zimetuzwa lile swali za mifano wewe hautapewa, utanyimwa zile alama. Na kisha uangalie usikae sana katika jibu moja ama katika swali moja, ukijaribu kutafuta mifano. Unakumbuka tumekueleza kwamba usikae sana katika swali moja. Manake unaweza kuwa na mifano mingi na unataka kutoa mifano yote hapo. Unataka kutoa mifano yote hapo bila kuzingatia kwamba kila swali limepewa wakati wake. Kwa hivyo hata kama tunasema uangalie swali kulingana na alama zilizotuzwa, pia angalia wakati. Angalia wakati na kuzingatia maagizo. Jambo linalofuata ama jambo la muhimu la kuzingatia linalofuata ni hati. Hati pia huitwa mwandiko, na tunasema kwamba hakikisha kwamba watakaokagua mtihani wako wataweza kusoma ulichokiandika. Ni vizuri uandike kwa hati ambayo wataweza kusoma. Ukiandika hati ambayo haisomeki, haujaandika herufi zako vizuri, neno mtu akijaribu kusoma hawezi akajua umeandika nini. Hati yako umeichafua. Umeichafua hivi kwamba mtu hawezi akajua ni kazi nzuri ni gani. Umechafua mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, unaandika maneno kwa kukata, unachafua. Tunasema kwamba hakikisha kwamba watakaokagua mtihani wako wataweza kusoma. Na tunasema kwamba wengine wao wanatumia miwani. Wale ambao wanasahisha mtihani, wengine wanatumia miwani kumaanisha hawaoni vizuri. Wengine ni wazee sana, acha nikuambie ukweli. Na kwamba kumbuka wakati waliopewa kusahisha karatasi yako ni mfupi sana. Kwa hivyo tumesema wengine ni wazee, wengine wanatumia miwani. Wakati waliopewa ni mfupi sana. Kwa hivyo kama utaandika vibaya, washindwe kusoma kazi yako, wataachana na hiyo kazi yako kwa sababu hawatashinda tu kuangalia kazi yako.
Ati kwa sababu umeandika vibaya sasa washinde hapo kuangalia ni neno lipi hili umeandika hapa. Watapita kwa karatasi nyingine, watakupatia alama labda ambazo hungepata kama uliandika vizuri. Kwa hivyo ni vizuri uzingatie hati yako. Hakikisha kila neno ambalo umeliandika linaweza likasomwa na mtu mwingine. Kumbuka sio wewe utajisahihishia ule mtihani. Jambo linalofuata ni kwamba tumia wakati wako vizuri. Tumia wakati wako vizuri. Hakikisha kwamba umetumia wakati uliopewa kujibu maswali vizuri. Usiharakishe sana na pia usifanye polepole sana. Usifanye haraka hivi kwamba wakati ambapo umepatiwa mtihani na baada ya dakika 30 ama 40, mtihani wa masaa mawili umemaliza dakika 30 katika kipindi cha masaa mawili umepewa umalize ule mtihani kwa masaa mawili, wewe unamaliza kwa kutumia dakika 30. Na tunajiuliza huo wakati mwingine kama ni masaa mawili na umepewa na umetumia dakika 30, lisali moja na dakika 30 utapeleka wapi? Huo muda uliobaki utafanyia nini? Pia tunasema usifanye polepole sana hivi kwamba dakika 30 zikibaki ndio unakimbia hapa na pale kujibu idadi kubwa ya maswali. Usifanye polepole. Kuna watu wanafanya mtihani polepole, wanafanya polepole. Kama ni swali la kwanza wanaanza kulisoma, wanaona hilo swali ni gumu, hawawezi wakajibu. Wanakaa hapo, wanakaa hapo, muda unayoyoma, ama wanaangalia maswali bila kupata majibu na wanaendelea kukaa katika lile swali wakitafakari ama kufikiria. Ni vizuri kama swali limekushinda, kwanza lipite. Pita hilo swali linalofuata, kwa sababu utapata kwamba wanafunzi wengine dakika 30 zikibaki ndio wamebaki na maswali mengi, wamebaki na maswali nusu ya karatasi hawajajibu. Utapata sasa wameanza kurukaruka hapa na pale, anajibu hili swali, anajibu hilo lingine, anajibu hilo lingine. Mwalimu tu anaposema zimebaki dakika 30, yule anayesimamia mtihani akisema kwamba dakika 30 zimebaki, utapata wengine wameanza kutoa jasho kwa sababu hakuwa anajibu maswali, alilegea katika maswali machache ambaye yalikuwa yanamlemea, na sasa wakati umeisha, na sasa ameanza kukimbia hapa na pale. Na ule wakati wa dakika 30 ambao umebaki, huwezi ukajibu yale maswali kwa sababu utakuwa umeingiwa na wasiwasi. Wasiwasi utakufanya wewe usahau kila kitu, usahau kila kitu ambacho ungeandika katika majibu. Na kwa hivyo tunasema wewe usifanye haraka sana, usiharakishe sana, na pia usifanye polepole. Usifanye polepole. Manake ile polepole itakufanya ushindwe kutumia wakati wako vizuri. Na hayo ndiyo maswala ambayo tulikuwa tunakushauri leo, ili tupate kwamba wanafunzi wanapita mtihani. Usiwe wewe ni mwerevu sana na wewe umepita mitihani mingine ambayo mlifanya kisha ufeli mtihani wa KCSE. Kwa hivyo huo ndio ushauri wetu. Kama wewe ni wakati wa kwanza kutazama hizi video zetu, bonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Katika chaneli hii tumeweka Tumeweka masomo, tumeweka mtihani wa Kiswahili, tumeshughulikia mtihani karatasi ya kwanza, karatasi ya pili na karatasi ya tatu. Hizo video zote tumeziweka hapa, na wakati ambapo unataka kufanya marudio kwa haraka mtihani wa Kiswahili, rejelea chaneli hii yetu na utafanya marudio yako kwa muda mfupi sana. Tunakushukuru sana kwa kutazama video hii. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.